Mimi si nimetoa maelezo, kwani nina shida gani? Mimi nimetulia. Hivi vitu mtu ni mtu mzima, kaamua kufanya.
Ndio. Ndio.
Mimi mwenyewe ni mtu mzima.
Ndio.
Sasa mimi vitu vingine tunaamua kiutu uzima. Na mimi kwani nimemshtaki?
Na yeye kwa hujamshtaki. Lakini pamoja
Sijamshtaki. Na mimi naacha tu mambo ya anavyojisikia. Unajua kila mtu na maisha yake.
sawa.
Mimi nimetulia tu.
Sawa.
Mtu mzima akiamua jambo anapofanya kiutu uzima,
Mengine anakuja na masuala mengine shetani kama alivyosema yeye. Unaona bwana, ndio maana kamtafuta yule bwana, nije nikuone wewe, niongee na wewe. Yule bwana anataka msamaha. Ile kitendo kwa kweli kafanya.
nishamsamehe. Mimi nishamsamehe nilivyogundua hili swala, nilivyolielewa. Ndio maana nikikutana naye sina shida wala sionyeshi kuna jambo. Nishamsamehe bwana.
Yeye hakubaliani na hilo.
Mimi msamehe.
Kumsamehe tu bila kukaa kidogo kikao, ili tujue wewe unataka vipi au unataka nini. Lakini vipi kupukupu tu nimemsamehe.
Kwa hiyo anatakaje?
Tukae pamoja. Tukae pamoja, kama kumsamehe, kama kuna faini, kuna nini, basi hapo hapo patajulikana, hapo hapo tunamaliza biashara. Ili mkikutana basi asiwepo na uoga, maana sasa hivi hatembei vizuri.
Sasa sikiliza. Kama ni faini, mimi hivi kwa mfano mtu kakuchinjia mtoto wako, kakuchinjia mkewe, anasema akupe faini, wewe unalionaje? Akupe fidia yani.
Kwa wewe unatakaje nayo ukachinje?
Mimi naona hilo haliwezekaniki. Kwa mimi nikubali kulipwa kwa kufanya uharibifu kama huo kwenye ndoa yangu.
Hata mimi sikubali, lakini kuna wazee vile vile itabidi tukae nao.
Mimi nishasamehe.
Lazima we bwana ukubali swala hilo.
Sikiliza, mimi ni mtu mzima, we ni mtu mzima.
Naona bwana.
Kwenye hili, kwani yeye kaniibia nini?
Sawa.
Kanikosea nini?
Tutamsikiliza hapo hapo.
Mimi siko tayari kulipwa, siko tayari.
Tutamsikiliza hapo hapo anataka nini au anasema nini. Sasa ndugu yangu, mimi kwa kweli kukubali, lakini itabidi tukae, we binadamu na wewe vile vile. Je, kikutokea wewe inakuwaje? Lazima urudi kwenye binadamu au urudi kwa Mwenyezi Mungu.
Kwenye hilo haiwezi kutokea mimi, kwenye hilo. Lingine lote naweza nikajikwaa. Lakini ya kwenda kabisa najua huyu mke wa mtu. Au hii ni sumu ya panya. Unasema ngoja nionjepo kidogo. Sumu ya panya.
Ibilisi sipo duniani kote.
Sawa.
Ibilisi kama kamkumba Ibilisi ndio tukae naye pamoja mpaka kakubali kusema tutafute huyu bwana na wewe kwa sababu ndugu yako.
Kwa
Basi tukae pamoja tulisuluhishe hilo lishe, mumpeane fatea amina.
Hivi kweli yule ana roho?
Alichokifanya kweli sio kizuri, hata mimi sijafurahiwa, lakini sasa utafanyaje na kishatokea?
Labda nilimalize kwa kusema hivi. Sina maongezi mengine ya kwamba si ya mimi kulipwa ndio sipendi kabisa kusikia kulipwa. Siko tayari kulipwa. Mimi mwambie tu bwana, yeye alishasamehe tu, hivyo hivyo maisha yaendelee. Na kama anataka kunilipa, kwani alinichukulia hela? Atanilipaje shamba wakati alichukua kuku? Atanilipaje kuku wakati alichukua ng'ombe?
Basi hapo tutavokaa nayo.
Atanilipaje ng'ombe wakati alichukua mbuzi?
Umesikia Senga? Tutavokaa nayo basi tutazungumza pale na sie pamoja.
Mimi nifikishie ujumbe huo tu.
Ujumbe naupeleka sasa hivi.
Basi.
Sasa hivi naupeleka ujumbe.
Basi hilo mimi sina roho mbaya, na hata kinikuta njiani asinikimbie.
Haya basi.
Mbona siku ngapi tunakutana sijafanya chochote?
Sasa ndio yeye anauoga pamoja nayo.
Hata kwaje muoge jasiri?
Hata mimi nitakubali, mimi nikutane na wewe nishakufanyia vibaya.
Mimi tatizo si mimi sina shida.
Sasa mimi nakwenda bwana.
Haya bwana. Haya.
Nakwenda bwana.
Yaani mimi nikae tena nipokee malipo kwa ajili ya mke wangu? Mimi sintaonekana akili yangu iko kwenye keli. Nina akili kweli tena. Sitarudia tena, chukua hata zingekuwa milioni sijui ngapi. Heshima iko wapi? Huyu nitatumia diplomasia yenye akili, atanyooka. Siendi jela, siendi wapi, tutaona atakayepata shida. Kuna wakati fulani ya asali inakuwaga chungu.
Tamsikisha heshima binadamu. Mke wangu mimi, we nimemtoa kijijini, nimemtoa huko, njoo uyaone maisha upate raha duniani huko, nasi tusaidiane. Nimemweka kwenye njia sawa, ananikejea mimi, ananikejea mimi, na bora ungeniibia nyumba yangu, bora ningekumbwa na bomoa bomoa ya nyumba kuliko kugusa mke wangu. Cameroon, Discourse Nation, Ouagadougou, Ambassador, mimi Islamabad. Sikubali, sikubali mimi. Na hata tili nitatabasamu kutana safi na mkango mimi, najua cha kufanya, maisha taenda tu.